Inaenda kutua hapo hapo. Kwa maana hata wewe unaweza kupima sehemu ambapo jicho lako ukiangalia sehemu ambapo itafikia, basi ndo hapo hapo mnyama huyo alikuwa anapotua kwato yake. Mutarabul udhnaini, masikio yake yalikuwa yanatikisika, kwa maana katika hiyo kasi yake kipindi anaenda, basi masikio yake yalikuwa yanatikisika. Idha ata ala jabal, katika uendaji wake pindi akifika mlimani, irtafaat rijlahu, mikono yake hupanda juu. Wa idha habata, na pindi anaposhuka kwenye mtelemko, irtafaat yadahu, mikono yake hupanda juu. Kwa maana mnyama huyu katika uendaji wake pindi anapandisha mlimani, basi hii miguu yake ya nyuma kupanda juu. Kwa maana miguu yake si akipanda mlima si anakuwa kama yupo hayupo sawa, basi miguu yake ya nyuma kupanda juu kwa lengo la kwamba ili akae sawa, awe levo. Kwa maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapokuwa juu ya mnyama huyo, basi akae kwa kutulia, asiwe anasumbuka katika safari yake. Lahu janahan, mnyama huyu ana mbawa mbili, fi fakhdhaihi, zilizo kwenye mapaja yake. Mnyama huyu ana mbawa mbili ambazo zipo kwenye mapaja yake, kwa maana kipindi ambapo anapanda kwenye mlima au anashuka kwenye mteremko, kipindi anaponyanyua mikono yake au miguu yake, basi anatumia zile mbawa zake kusapoti mikono au miguu yake ili kuendelea na safari yake. Yahfadhu bihima rijlahu fastasaba alayhi, akawa kama analeta ujeuri hivi au akifanya ukaidi kama ulionao wanyama wengine. Faadahu Jibril yada, Jibril akamwekea mkono ala maarifatihi, kwenye nywele zake. Thumma qala, kisha Jibril akamwambia, ala tastahi ya Buraq, hivi huoni haya ewe Buraq? Fa wallahi ma rakibaka khalqun aqram ala Allahi minhu, na apa kwa Mwenyezi Mungu hujawahi kupandwa na kiumbe Allah aliyemtukufu zaidi kuliko huyu. Kwa maana anavyosema katika riwaya hii, anasema ya kwamba huyu mnyama kipindi alipopandwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kama analeta ukaidi hivi, yani analinga, analinga ni kama hataki vile. Lakini baadhi ya riwaya wanasema ya kwamba mnyama huyu hakuwa kwamba analinga eti kwa sababu hataki kupandwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali alikuwa kwamba analinga, anapandwa na kiumbe mtukufu, kiumbe ambaye haijawahi kutokea kwa utukufu wake viumbe vyote vilivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa anasherekea kulinga kwa sababu amepandwa na kiumbe mtukufu zaidi kuliko wote. Sasa kwa mnyama tu analinga na anacheza kwa sababu ya kupandwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa sababu gani sisi wanadamu tusicheze na kulinga kwa sababu ya Mtume?
Sallallahu alaihi wasallam.
Fastahaya, akaona haya. Yani mnyama huyu alipoambiwa na Jibril, alipoambiwa na Jibril, basi mnyama huyo akaona haya. Hata rfadha arqa, mpaka akaroa jasho, waqarra, akatulia. Hata rakbaha wakana, hata rakbaha, akapandwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Alaihi wasallam.
Wakanat al-anbiya tarkabuha qablahu, na mnyama huyu Buraq alikuwa akipandwa na mitume wengine kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani mnyama huyu huko nyuma basi alikuwa anatumika kwa manabii waliopita kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani kwa utukufu wa mnyama huyu ikawa sababu ni katika wale wanyama 10 ambao wametajwa kwamba wanyama 10 ambao wataingia peponi. Mnyama huyu ni mtukufu sana, ni katika wale wanyama 10 ambao wataingia peponi.
Wanyama wote siku ya Kiyama watakuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia kwamba wawe mchanga, lakini kuna wanyama 10 ambao wanyama hao wataingia peponi. Kati ya mmoja wapo ni mnyama huyu Buraq. Waqala Sa'id bin Musayyib, na mapokezi na akasema Sa'id bin Musayyib wa ghairuhu, na wengine, wa hiya dabatu Ibrahim, mnyama huyu Buraq ni mnyama ambaye alikuwa anapandwa na Nabii Ibrahim, allati kana yarkabuha alaiha bilbait alharam, aliyekuwa akimpanda anapokwenda Bait alharam. Fantalaqa bihi Jibril, Jibril akaondoka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa huwa an yamini, akiwa upande wake wa kulia, wa Mikail an yasari, na Mikail akiwa upande wa kushoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa an Ibn Sa'd, na mapokezi yaliyo kwenye kitabu cha Ibn Sa'd. Wa kana al-akhdhu birkabi Jibril, alikuwa ameshikilia cha kupandia ni Jibril. Wa bizimami al-Buraq Mikail, na alikuwa ameshikilia khatamu ya Buraq ni Mikail. Fasaru hatta balaghu ardhan dhata nakhli, wakaenda mpaka wakafika kwenye ardhi iliyokuwa na mitende. Faqala lahu Jibril, kisha Jibril akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, inzil fasalli hahuna, shuka na uswali hapa. Fafala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akafanya hivyo. Thumma rakba, kisha akampanda tena huyu mnyama. Faqala lahu Jibril, kisha Jibril akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, atadri aina sallaita, unajua umeswali wapi? Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika kwenye ardhi hii iliyokuwa na mitende, Jibril akamwambia shuka. Aliposhuka Jibril akamwambia swali. Basi Mtume akashuka na akaswali, kisha akampanda tena, wakaendelea na safari. Sasa Jibril anamuuliza, atadri aina sallaita, unajua umeswali wapi? Faqala la. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu hapana, sijui. Qala, Jibril akamwambia sallaita bitwaiba, umeswali Madina, wa ilaiha almuhajir, na katika mji huu utakujahamia. Kwa maana Jibril akamwambia hapa uliposwali panaitwa Madina, na katika huu mji ipo siku utakujahamia. Fantalaqa alburaqu yahwi bihi, Buraqi akaondoka akiwa anaenda kasi, akiwa amembeba Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yadhau hafirahu haithu adraka tarfuhu, kasi yake anaweka kwato zake mwisho wa jicho lake linapofikia. Faqala lahu Jibril, Jibril akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, inzil fasalli hahuna, shuka na uswali hapa. Fafala, Mtume akafanya hivyo kama alivyoambiwa na Jibril. Thumma rakiba, kisha akampanda mnyama huyo Buraq. Faqala lahu Jibril, Jibril akamuuliza tena, atadri aina sallaita, unajua umeswali wapi? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la, sijui. Qala, Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallaita bimadiana, umeswali Madiana, inda shajarati Musa, mbele ya mti wa Musa. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam awalifika tena mahali, Jibril akamwambia tena shuka. Aliposhuka akamwambia swali, basi Mtume akafanya hivyo kama alivyoambiwa na Jibril, swali akaswali. Sasa akamuuliza, unajua umeswali wapi? Mtume akamwambia hapana. Anaambiwa hapa umeswali Madiana inda shajarati Musa, mbele ya mti wa Musa. Umeswali mbele ya mti wa Musa. Kwa maana huu mti una historia yake kwamba Musa alipokuwa kule Misri, katika siku moja akakuta Mbani Israeli na Mkibiti wanapigana.
Basi katika kutetea pale akamchukua yule, akampiga yule askari wa Firauni, akampiga. Katika kumpiga pigo moja na akamuua. Sasa ile siri ikavuja. Baada ya kuvuja, kwa kumwogopa Firauni akakimbia, akakimbilia Madiana. Alipofika huko Madiana, hana sehemu ya kufikia, hana ndugu wala hana rafiki, basi akakaa katika mti huo. Basi kwa utukufu wa Nabii Isa alayhi salam, wa Nabii Musa alayhi salam, basi Jibril akamwambia shuka na uswali hapo kwenye huu mti. Fantalaqa alburaqu yahwi bihi, Buraq akaondoka akiwa anaenda kasi, akiwa amembeba Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma qala lahu Jibril, Jibril akamwambia tena Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani wakafika eneo tena, Jibril akamwambia tena Mtume, inzil fasalli, shuka na uswali. Fafala, Mtume akafanya kama alivyoambiwa tena na Jibril, akaswali. Thumma rakiba, kisha akampanda tena mnyama huyo Buraq. Qala lahu, kisha Jibril akamuuliza, atadri aina sallaita, unajua umeswali wapi? Qala, Mtume akajibu la, sijui. Qala, Jibril akamwambia sallaita bituri Sina, umeswali bituri Sina, haithu kallama Allahu Musa, sehemu ambapo Allah alizungumza na Musa. Yani walipofika hiyo sehemu ambapo sehemu hiyo Musa alayhi salam aliongea na Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma baragha ardhan fabadat lahu qusuru Sham, wakafika kisha wakafika eneo ambapo yalimdhihirikia majumba ya kifahari ya Sham. Faqala lahu Jibril, kisha Jibril akamwambia tena Mtume sallallahu alayhi wasallam, inzil fasalli, shuka na uswali. Fafala, Mtume akafanya hivyo kama akafanya hivyo alivyoambiwa na Jibril, akaswali. Thumma rakiba, alipomaliza kuswali akampanda tena huyo mnyama. Fantalaka alburaqu yahwi bihi, Buraq akaondoka akiwa anaenda kasi, akiwa amembeba Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala Jibril akamuuliza, atadri aina sallaita, unajua umeswali wapi? Qala, Mtume akamjibu la, hapana. Qala, kisha Jibril akamwambia sallaita bibaiti lahmi, umeswali Baiti Lahmi, haithu wulida Isa bin Maryam, sehemu ambapo amezaliwa Isa bin Maryam. Yani walipofika katika hiyo sehemu ambapo amezaliwa Isa bin Maryam, kwa utukufu wa Nabii Isa, basi Jibril akamwambia shuka na uswali hapo. Basi Mtume akashuka na akaswali hapo. Kufikia hapo, na mimi nitampendelea ndugu yangu aendelee na kiswa hiki biidhnillah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.